Kaunti hiyo Hillary Barchok kuanzisha ushirikiano wa akiba na mikopo ili kuwawezesha kupata hela za kujimudu kiuchumi. Dorcas Kurui anatuletea taarifa hiyo.
Gavana wa Bomet Hillary Barchok alilalamika kuwa wauzaji wa bodaboda za mikopo hutoza viwango vya juu vya riba, akisema wahudumu wa bodaboda huishia kulipa jumla ya shilingi 300,000 kwa bodaboda inayogharimu shilingi 100,000.
Imetenga 10 million ambayo itaingia kwa hii sacco yetu. Hii 10 million itasaidia wanabodaboda. One, tumejua ya kwamba watu wetu, watoto wetu wameumia kwa sababu tuko na makampuni ambao wamenyanyasa watoto wetu.
Aidha, Barchok alitumia fursa hiyo kujipigia debe katika ugombea wa gavana na pia ajenda ya uchumi ya bottom up.
Na ninaamini mwezi wa 8 tarehe 9 mtanipea 5 more years fresh, ndio tuendelee na hii kazi mzuri, si ndio wana bodaboda? Mupo, mtanipea nafasi ili tuendelee pamoja kujenga Bomet.
Isitoshe, Barchok aliwahakikishia vijana wa Bomet kwamba ataimarisha maisha yao iwapo atachaguliwa, huku akitumai kwamba wanabodaboda watawekeza pesa hizo.
Tunatarajia kufungua petrol stations ya wanabodaboda. Tunatarajia kuona real estate za wanabodaboda. Tunatarajia kuona matatu SACCOs za wanabodaboda, na hiyo itawezekana.
Mwenyekiti wa bodaboda kaunti ya Bomet Evans Kipkorir alimshukuru gavana huyo kujali maslahi ya vijana wa kaunti hiyo, haswa wakati huu ambapo wanakabiliana na gharama ya juu ya maisha.
Hii ni ishara ya kwamba maneno ya bottom up, juu sisi watu wa bodaboda ni watu tumetoka chini, tuko huko chini, tunahitaji malon, tunahitaji pesa yenye tunasaidia kujikimu hii kimaisha, juu maisha at the moment ni ngumu sana sasa hii. So tunashukuru sana Professor Hillary Barchok, gavana wetu wa Bomet, na tumeona ya kwamba wenyewe ametusaidia.
Dorcas Kurui, LookUpTV.
Aliyekuwa mbunge wa Yatta na naibu mgombea kiti cha ugavana kaunti ya Machakos Francis Mwangangi amemkashifu mkurugenzi wa mamlaka ya